For your shade of beautiful.
Naam, karibu tena. Hebu tafakari hili. Unafanya kazi yako ukitafuta riziki yako ya kila siku baada ya kupata talaka, lakini ghafla bin vu unapata barua kutoka serikali ya kwamba umeaga dunia na muda mfupi baadaye unafutwa kazi. Hili limemtokea mkazi mmoja kutoka kaunti ya Baringo. Maajabu zaidi ni kuwa hayuko peke yake, kunao walimu watatu kutoka kaunti ya Wajir ambao walipata vyeti vya vifo vyao wakiwa bado wanafunza darasani. Ngina Kirori anasimulia kisa hiki cha kusikitisha ambacho tumekipa jina Wafu Walio Hai.
Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi, na kila siku asubuhi katika mabonde haya kaunti hii ya Baringo, kukicha ni ukumbusho kwa wakazi hapa kwamba siku mpya imewadia. Ni asubuhi mapema tunapoanza safari kuelekea nyumbani kwa Joseph Kiprono. Watu wengi wana ndoto ya maisha mema ya baadaye, na ndio ilikuwa ndoto yake Joseph Kiprono ambaye alikuwa akifanya kazi katika iliyokuwa Wizara ya Uhamiaji. Ungekutana naye miaka 10 iliyopita, angekuwa amevalia suti na tai akifanya kazi ya kuvitengeneza vitambulisho. Lakini leo anatukaribisha kwa nyumbani kwake hapa, ingawa hii haikuwa ndoto yake.
Niliajiriwa 1996 kwa mahali inaitwa Koloa, ndio nikafanya kazi yangu mpaka 1998 nikaoa huko, alafu nikaacha nikakaa na watoto wangu.
Kiprono na mke wake Pauline Kipchumba walijaliwa na watoto wawili, wa kiume na msichana, mwaka 2003 na mwaka 2005, na maisha yalikuwa mema hadi mwaka ya 2009.
2009 ndio bibi yangu akatoroka akapeleka kila kitu kwa hii nyumba, nikawachwa bure. Mimi nilipigiwa simu kwa njiani, nilikuwa yeye alipitia ile route ya Kerio. Mimi nilikuwa nimepitia hapo kwenda kuchukua materials mahali inaitwa Nginyang. Nikapigiwa simu ndio nikarudi, nikaacha nikapata hakuna kitu kwa nyumba,
Kutoka hapo, Kiprono alianza kupata vitisho vya kuuliwa.
kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na mwingine kwamba ukikaa hapa maisha yako sio mzuri. Somebody who was a friend of mine
Alikwambia ni nani ako na ubaya na wewe?
hakusema, lakini aliniambia ukikaa pande hii unaweza uawa. Sasa nikaenda kuomba transfer,
Na hapo ndipo Joseph alianza kutaka aondolewe eneo la Koloa, kaunti ya Pokot Magharibi. Aliitisha uhamisho na akapelekwa kwenye kituo cha usajili mpya cha Churo, kaunti ya Baringo. Anatuonyesha barua ambayo ilihakikisha alihamishwa tarehe 10 mwezi ya Septemba mwaka ya 2009. Chifu wa eneo hilo alihakikisha Kiprono alifika eneo lake la kazi tarehe 26 mwezi ya Novemba mwaka ya 2009. Alipewa muda ya kuhamisha vitu vyake na kutakiwa kurejea kazini tarehe 2 mwezi ya Disemba mwaka ya 2009. Lakini masaibu yalimwandama Kiprono.
ndio barua sasa ikaingia ati mimi nimekufa.
Katika barua kwa bibie Kiprono ya tarehe 6 mwezi ya Juni mwaka ya 2011 kutoka Wizara ya Uhamisho, wakisema kwamba Kiprono amekufa, Na walitaka kuanza mchakato ya kulipa fidia baada ya kile kilielezwa na kifo chake. Kwa kuwa walikuwa wawili hao wamewachana, ilitumwa kwa Kiprono.
Sikuwa natarajia ati nipate hii barua. Hii barua iliingia wakati mimi niko najipanga kurudi wapi kazini. Sasa wakati nilipata hiyo barua ndio sasa ndio ikafuta kila kitu, nikakuwa mentally disturbed.
Kiprono alijaribu mara kadhaa kuieleza wizara kwamba alikuwa bado hai.
Nilienda kwanza nipate chief aniandikie barua, nikaandika yangu, nikaenda kotini kuchukua affidavit na nika-attach, nikatumana Nairobi.
Lakini ilichukua serikali miezi 4 kukubali makosa yake. Kupitia barua hii ya tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2011, Wizara ya Uhamisho ilikubali kuwa ilikuwa imechanganya majina yake kimakosa. Hata hivyo, balaa ilimfuata hata zaidi. Mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2011 akapokea barua ya kumfuta kazi. Wizara ilieleza kuwa Kiprono hakuripoti kazini na afisa mmoja katika kituo cha Pokot Mashariki kwa jina William Komen akaagiza kuwa mshahara wake usitishwe.
2010 zini mahali, yani vile nilikuwa nafanya wakati nilikuwa naenda hata hiyo transfer kupeleka hii barua mpaka nikafika kwa huko ndio nikarudi.
Kiprono anasema wakati wizara ilisema hayuko kazini ni kwa sababu aliomba mapumziko miezi 2 sababu ya afya ya akili yake baada ya kuachana na mkewe na baada ya kupokea barua ya kwamba ameaga dunia.
Sasa nikashangaa, what sort of a challenge is, what sort of a life? Death, dismissal. Sasa ndakaaje?
Anasema barua nyingi zilikuwa zinatumwa ambako alikuwa anaishi, lakini tayari alikuwa amehama. Kwa sasa Kiprono amejizatiti kuwa mkulima baada ya maafa yalimfuata.
Hata kazi kama imepotea, so you have to ufanye hata kazi ingine ndio upate hata mapato yako. Ndio nikaanza sasa ukulima.
Kiprono anasema kwa miaka 15 ambazo alifanya kazi kwa wizara, hakutarajia kazi yake ingesimamishwa hivyo. Anasema hali hii ni ya kutatanisha, kwani alifutwa kazi na kupokea barua ya kuaga kwake wakati alikuwa tu amehama kutoka kituo ambako alikuwa anapokea vitisho.
Akili ikaenda mahali pengine hata sikuwa najua mimi ningeishi.
Lakini hadithi ya Kiprono hayuko peke yake. Mamia ya kilomita kutoka hapa, watu watatu kutoka kaunti ya Wajir wamekumbana na hali hiyo. Mwezi Agosti mwaka ya 2022, walimu watatu kutoka kaunti ya Wajir, Ali Bilo Mahat, Isaiah Kibara Kimathi na Itirikia Kimathi Shadrack walikosa kupata mishahara yao. Walilalamikia tume ya kuajiri walimu TSC. Walielezwa kuwa walikuwa wameaga dunia, ingawa walikuwa bado wanafunza. Baadaye wakapata vyeti vya vifo vyao wakiwa bado darasani wakifunza. Waliandikia TSC wakilalamikia hali na kufikia Oktoba mwaka huu hakuna lolote lilikuwa limefanywa. Tuliandikia tume ya TSC ili tupate uelewa zaidi, lakini hatukupata majibu. Daniel Oliech, ambaye ni mtaalamu ya masuala ya huduma za utumishi wa umma, anasema matukio kama haya siyo ya kawaida na hayastahili kuwa yakifanyika katika idara za serikali zinazofuata mikakati maalum.
Something must have gone wrong, and fundamentally so. Probably there could be instances of a misreport, confusion of names, and such like. But I do not know of any circumstances, unless, of course, if it is purely driven by what perhaps somebody can call malicious intent. Matters death of a public official. Listening to Kiprono's case and having seen the background, it was more of a problem to do with remoteness.
But even in such instances, the government still has fairly effective structures that takes care of its officers. And what would have happened in ordinary circumstances was that Kiprono's nearest supervisor was the one who would be allowed to formally make an official report in the event that it is verified that he may have died. So it is a very rare occurrence. It takes something truly exceptional and extraordinary for a report, a false report, to go out and it's on record about the death of a public official.
Pia Daniel anasema kwa kesi za walimu watatu kutoka Wajir na vitendo za TSC ni kinyume cha sheria na wanaweza kuishtaki.
You have been in this country for just a few years ago. Things as sensitive as a medical procedure, surgery in this case, something you remember went wrong, and another time a person who went with a different set of injuries to hospital ended up having their skull opened. It was a major, major systemic failure in the institutions that went ahead to act on information that was never verified, right? And it is inexcusable in other jurisdictions, and a person who has been confronted by such kind of major, major information flow oversight can actually sue an employer, claiming that that kind of information has caused them serious psychological anxiety, including trauma.
Kwa Kiprono anasema masaibu yamekuwa yakimwandama kwani mwanaye aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa malaria.
Na wakati hata huyo vijana yangu aliaga, I was not informed. Sikuwa informed. Nilienda nikastukia kwa huo.
Historically and traditionally, I must admit that focus on mental health has not been the strongest areas. Now, not only government institutions, even private sector institutions, but it's now becoming a major, major welfare concern.
Baadaye mkewe waliokuwa wamewachana aliaga dunia pia na kumwacha na binti ambaye anasema anafanya kila awezalo kumtoa kwenye lindi la umaskini.
In future nataka asome, lakini ile kitu yeye amechagua, because she is an athlete.
Kufikia sasa Kiprono na walimu hao watatu kutoka kaunti ya Wajir hawajui ni nani aliyetoa taarifa kuwa wameaga dunia. Ngina Kirori, NTV.
Shukran sana Ngina Kirori kwa makala haya mtazamaji. Ni visa vya kusikitisha sana mtazamaji. Na tunaenda mapumzikoni, nikirejea tu mtazamaji kuna